Habari wapenzi watazamaji wa kipindi chetu pendwa kabisa cha Chachandu kinachorushwa ndani ya Channel 10 Plus kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana. Uko nami mtangazaji wako kwenye nengenenge za Halima Magulanda. Tuko mtaani kwa ajili ya kusikiliza maoni mbalimbali kulingana na mada yetu. Mada yetu ya leo, tumsomeshe kwanza au tumuozeshe? Unaitwa nani?
Samita.
Samita, jina lako likupambe mwenyewe, mbona umepoa?
Si unajua ndugu yangu na mwezi swaumu harakati.
Mwezi mkufanya ufunge kila kitu mpaka yale maneno yako, maana ninavyokujua sivyo hivyo ulivyo.
Mwezi tunatakiwa tujilinde na kila kitu.
Kwa hiyo mwezi unatakiwa uheshimike. Hongera kama cheo umepata.
Asante.
Ukiwa mzazi mwanao wa kike unamlindaje? Ukiwa mzazi mwanao wa kike hasa unamlindaje?
Mtoto wa kike una vitu vingi vya kumlinda, hususan nikiwa kama mama, kwa sababu mama ni nguzo, mama ni ngao, mama ni kila kitu. Kwa hiyo lazima nisimame kama mama kwa watoto wangu.
Mwanao wa kike unaweza ukamfanya shoga yako ili mwambizane siri zenu?
Yeah. Mtoto wako lazima awe rafiki yako. Mtoto wako lazima awe shoga yako. Mtoto wako lazima awe ndugu yako.
Maendeleo ya shule ya kisuasua, nani alaumiwe?
Maendeleo ya shule ya kisuasua, nani alaumiwe? Shule inatakiwa mama usimame na walimu pia, kwa sababu pasipokuwa we mzazi kushirikiana na walimu hamtopata kitu kizuri. Kwa hiyo kwanza walimu, kama we mzazi unavyoweka urafiki na mtoto wako, na uweke urafiki na walimu ili ujue maendeleo ya mtoto wako. Ameshuka, mnampushi vipi, anapanda, mnamsaidia vipi ili kumuendeleza. Urafiki unatakiwa sehemu zote mbili.
Kwa hiyo amalize shule au tumuozeshe?
Kiukweli amalize shule.
Amalize shule.
Amalize shule, maana elimu ndo kila kitu. Elimu ndo msingi wa watoto wa kike na wa kiume pia. Amalize shule.
Kwa hiyo unawashauri nini wale wazazi wanaokimbilia watoto kuwaozesha na si kupambana nao kwenye masomo? Unawashauri nini au unawaambia nini? Maoni yako kwa ujumla.
Mimi ninachowashauri wazazi wenzangu wa kike, wazazi wa kiume, tujitahidi kupambana kwa watoto wetu. Tufanye ushirikiano sisi wazazi na walimu ili watoto wetu wafikishe malengo. Maana huwezi jua mwingine anashuka kwa hiki, mwingine kwa hiki. Sio mtoto tu mwingine anashuka, labda anashuka tu ili mradi anashuka, hapana. Kuna vitu viko nyuma ya panzia. Lakini kama wazazi mtasimama, mtashirikiana na walimu, hakuna kitachoharibika. Asome kwanza.
Habari yako?
Salama tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Alfani Juma Waziri.
Unaitwa Alfani Juma Waziri. Mwanao wa kike unamlindaje? Mzazi, mwanao wa kike unamlindaje?
Namlinda na mambo mengi, makundi na mambo mengine. Makundi asena makundi ya ovyo.
Unamlinda asiwe na makundi ya ovyo. Yule wake kizazi sasa hivi kiko moto. Wewe unamlinda lakini mtoto anachoropoka. Yaani wewe unavomlinda juhudi, unafanya juhudi, lakini mtoto bado anafanya zile mambo anayotaka yeye. Unamlindaje tena?
Mtoto mzazi mwenyewe. Mzazi ukiwa mkali, mtoto atanyooka. Lakini mzazi ukisema leo nitakupiga afu mpigi. Bwana mtoto atakufanyia hivi afu hufanyi kitu hicho. Lazima apotee.
Unajisikiaje mzazi mwanao wa kike akiwa na sifa mbaya huko mitaani, anaitwa majina mabaya huko mitaani, unajisikiaje mzazi?
Inauma sana. Inauma sana. Na upita bwana, mtoto wa fulani yule bwana. Ana tabia hizi na hizi hizi na hizi na hizi. Inauma sana.
Maendeleo ya mtoto wako yakishuka shuleni, nani alaumiwe?
Alaumiwe mzazi.
Kwa nini alaumiwe mzazi?
Kuto kumfuatilia mtoto maendeleo yake ya shuleni.
Kwa hiyo hapo mzazi anabeba lawama kubwa. Mzazi anatakiwa alaumiwe kwa sababu mzazi hakuwa makini kumsimamia mtoto wake.
Alaumiwe.
Mzazi asipokuwa makini mtoto lazima apotee. Lakini mzazi ambaye yupo makini anamfuatilia mtoto maendeleo ya shule na akirudi nyumbani anamsimamia, mambo yananyooka.
Kwa hiyo tumuozeshe au tumsomeshe?
Anatakiwa asomeshwe.
Itakiwa asomeshwe. Sasa tayari mzazi pale hajamsimamia mwanae katika maadili mema, shuleni asomi, shuleni aendi, anashuka kielimu, tutaendelea tu kumsomesha? Bado tutaendelea kumsomesha.
Tutaendelea kumsomesha.
Kakaangu hapa, habari yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Eluli Ephraim.
Unaitwa
Eluli.
Eluli. Kaka Eluli. Mtoto wa kike tumuozeshe au tumsomeshe?
Tumsomeshe.
Kwa nini tumsomeshe na si kumuozesha?
Kwa sababu ya kwanza anatakiwa awe na elimu. Hata akifaulu au akimaliza shule, hata tayari kama atakuwa shaolewa, alafu ana elimu yake na kazi kidogo itamsaidia kuliko kumuozesha bila elimu.
Wapenzi watazamaji wetu wa kipindi chetu, kama mlivyoweza kuwasikia wadau wetu wa Chachandu, kaka zangu wakiwa kijiweni wanatafuta riziki, walishe familia zao, walishe mama zao. Kama mlivyoweza kuwasikia maoni yao, mwingine kasema bora aozeshwe, mwingine kasema bora asome. Sasa bado tunaendelea kuwahoji watu wa mtaani maoni yao, wengine wanalizungumziaje hili sawa, mtoto aozeshwe au tumsomeshe? Nenge nenge bado zinaendelea. Swali langu, mtoto wako wa kike unamlindaje? Mtoto wa kike unamlindaje?
Mtoto wa kike namlinda kwa kumweka vizuri, ili mradi asiwe muuni, yani nimchunge, nimwangalie. Hata kama naenda kazini nikirudi natakiwa nimwangalie mwanangu.
Mwanao unaweza kumfanya shoga yako ili mwambiane siri zenu mbalimbali?
Mwanangu wa kike inawezekana nikamfanya shoga yangu, ili mradi naye mambo yake ya karibu apate kunambia kama jambo ambalo baya nimueleweshe.
Mtoto wa kike maendeleo yake ya shule ya kisuasua hayaeleweki, anafeli kielimu, anafeli yani shule haieleweki kabisa. Nani alaumiwe?
Wakulaumiwa sana ni mama,
Kwa nini ni mama?
kwa sababu mama yeye ndio anakaa naye muda wote kuliko baba. Baba ni siku moja moja, baba Jumamosi na Jumapili ndio anaweza akakaa na watoto wake, lakini mama wewe muda wote, na vile mtoto wako wa kike una uwezo kuingia hata ndani kwake ukaenda kuwauliza kitu chochote ambacho labda anakiona kiko tofauti.
Tumuozeshe au tumsomeshe?
Tumsomeshe.
Tumsomeshe. Mtoto kama akiwa hataki kusoma, mtoto hataki kusoma, mzazi umehangaika, mzazi unapambana, uko pamoja na walimu, ukitoa mguu unaweka mguu shule, ukirudi unampambania mwanao kwenye kusoma, lakini mtoto mwenyewe hataki kabisa, kakataa shule, yani shule haitaki. Hii unaizungumziaje?
Inatakiwa tu muangalize mtoto asome, kwa sababu akisoma elimu yake ndio itakayomsaidia yeye. Umeona, ukishamuozesha, umemkimbilia haraka haraka kumuozesha, atakapokwenda kule matokeo hata hiyo ndoa itamshinda, matokeo atarudi nyumbani, matokeo atakuja kujuta, bora ningesoma. Akati huo kashapotea tayari.
Mzazi wewe unatunzana sana kiasi kwamba umetunza umetunza umetunza. Sasa mtoto kama huyu hataki kumsomesha, wewe kwa nini usije ukachukua hiyo nafasi ya kusema ngoja nimuozeshe ili nipate kurudishiwa vile vitu vyangu, nipate kurudishiwa matunzano yangu, nipate kurudishiwa mambo yangu, pesa zangu, vitu vyangu vyote nilivyovitoa? Hii imekaaje kwa upande wako?
Shule ataendelea kusoma, nitamfanyia tu sherehe yoyote tu ili mradi vitu vyangu nirudishiwe, lakini kwa shule ataendelea kusoma na simuozeshi.